Watu wa nuclear walipitia ofisi yangu siku moja kabla waje Matsangoni, wakaja ili kuweza kumwambia gavana wa Kilifi kwamba sisi tumekuja Kilifi, tunaenda Matsangoni. Wakanieleza mambo ya nuclear, nikaambia sina la kusema kwa sasa, kwa sababu mimi nitaunga mkono mradi huu tu wakati mmeongea na wananchi wangu, mpaka wamekuja kuniambia gavana, kuna mradi tunaotaka, ndio mimi nitaunga mkono. Na hawajarudi kwangu tena. Nimesikia tu kutoka kwa wananchi kwamba hawataki. Na mimi ahadi yangu ilikuwa niende waongee na nani? Wananchi wakubali, ndio na mimi nitaongea. Sasa wacheni niseme hivi, kwa sababu hawajarudi kwangu na nasikia vyombo vya habari vinaonyesha moja kwa moja. Wacha niwaambie, na naambia hata Rais Ruto kwamba hii mradi wa nuclear niliwapa nafasi maofisa wako waende kuongea na hawa wananchi wako hapa. Wananchi wako hapa wamekataa, wamekuwa wakishikiwa mabunduki na kufuatwa na kulazimishwa. Kwa hivyo nataka kutangaza rasmi nikiwa gavana wa kaunti ya Kilifi kwamba kuanzia leo kama watu walikuwa wanapita pita Uyombo wakome kupita pita huko. Tumekubaliana? Kwa sababu mimi nilikuwa wazi toka siku ya kwanza. Nilisema nitakubali tu mradi wowote kwa wananchi wakati wameelezwa na wamesema wanataka huo mradi. Na hata mngesema mwataka, labda nijue kuna maradi, nitaambia mwautaka, lakini kidogo kuna maswali, kwa hivyo mtanisamehe. Na vile nyinyi ndio matajiri wangu hapa mashinani. Si ndio matajiri wangu? Hata Ruto matajiri wake ni nani? Si ndio? Matajiri wa rais si ni nyinyi? Na gavana ni nani? Kama matajiri wako hawataki, wewe una lingine la kufanya? Basi sisi nataka kusema hivi na isikike Kenya nzima. Watu wa NUPEA, serikali kuu, kwamba watu wa Kilifi County through public participation na kuongea na wananchi wa hapa kwamba mradi huu wa nuclear watu wamepinga hapa Kilifi, na mimi kama gavana ndio nitaongoza upingaji huu kwamba mradi huu hautaendelea. Tumekubaliana? Wangapi wanasema niongoze vile mlipa mamlaka ni katae, si ndio?